Tunaendelea na sasa tuzungumze kuhusiana na hali ya miundombinu ya reli na taarifa ambayo kwa wale ambao wanasafiri kwenda Kigoma na maeneo mengine mikoani kupitia usafiri wa treni iliwashtusha kidogo ama pengine kwa namna moja ama nyingine iliwahuzunisha ni baada ya shirika la reli nchini TRC kusitisha safari za treni za mikoani baada ya kuwa na changamoto ya miundombinu na kumekuwa na marekebisho ambayo yanaendelea kufanyika. Sasa ni vizuri pia kufahamu tumefikia wapi katika mchakato huo, lakini pia kufahamu mchakato wa ujenzi katika maeneo mbalimbali, hasa mradi wa reli ya kisasa ya SGR mpaka sasa hivi umefikia katika viwango gani, na tutajadili kwa kina kuhusiana na hilo. Awali tulimwalika mkurugenzi wa shirika la reli nchini TRC Masanja Kadogosa, lakini kwa niaba yake tutazungumza hapa na mhandisi Mateshi Tito ambaye ni mkurugenzi wa ishara, mawasiliano na umeme wa shirika la reli nchini TRC. Mhandisi, karibu sana.
Asante sana.
Habari za TRC?
Kule ni salama kabisa.
Hongereni kwa kazi.
Tunashukuru.
Naam, kwanza tufahamu kwa ujumla hali ya miundombinu ikoje, kwa sababu unajua mvua zimenyesha na kama ilivyo katika miundombinu mingine barabara zimeharibika katika baadhi ya maeneo, madaraja yamevunjika. Vipi kwa upande wa miundombinu ya reli?
Asante sana. Na kwa upande wa miundombinu ya reli, nasi pia tumeathirika kwa kiasi kikubwa, na hii kuathirika huku kumepelekea sasa mwezi wa kwanza tarehe 10 kusitisha safari za abiria za kuelekea mikoani. Na mvua sisi kwetu kama tunavyofahamu zilianza toka mwezi Novemba mwaka 2023, mwaka jana. Lakini ziliendelea kunyesha, na kwa sababu tulikuwa tumejipanga tukawa tunaendelea kufanya maboresho na kuweka tahadhari zote kuhakikisha kwamba abiria wetu wanapokuwa wanasafiri na treni zetu wanakuwa salama. Lakini pia hata usafirishaji wa mizigo na wenyewe pia unakuwa salama. Lakini ilipofikia tarehe 10 tulibidi tusitishe hizi safari kwa sababu mvua kubwa zilinyesha maeneo mengi ya nchini kwetu, na tuliathirika zaidi kwenye mikoa ya Tanga, Pwani, Dodoma, Morogoro na hasa kile kipande korofi cha Kilosa-Gulu ambacho sasa ndio ilifanya tuweze sasa kuweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunarudisha usafiri huu mapema iwezekanavyo.
Ndiyo.
Na mpaka kufikia juzi tulikuwa tumeshaanza tena safari, lakini kwa treni za mizigo. Kwa hiyo tulivyofungua tu juzi treni tatu za mizigo, mizigo ya WFP, lakini na mizigo ya mbolea. Tunafahamu ni msimu pia wa kilimo, kwa hiyo ilikuwa ni lazima tutoe priority kwenye ile mizigo ambayo inatakiwa ikafanye kazi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo treni tatu ile tulivyofungua tu tuliruhusu treni tatu zikaenda mikoani Kigoma na Tabora, lakini pia kwa ajili ya kuja kupakia mizigo mingine kuna zile empties, wagon ambazo zina mabewa ambayo ni tupu, yanabidi yarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha sasa tunakuja kuweza kupakia mizigo mingine na
Yeah.
Mm.
kuendelea na safari.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tumejipanga kuhakikisha kwamba mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza tutarejesha sasa huduma hii ya abiria. Lakini nategemea hali ya mvua itakavyokuwa, lakini kama tukiendelea kama tulivyo sasa, tunatarajia mwishoni mwa mwezi Januari huduma zetu hizi za treni ya abiria kwenda mikoani zitarudi.
Mhm. Kwa upande wa miundombinu ya reli, nini hasa inakuwa changamoto pale ambapo mvua hutokea?
Changamoto yetu kubwa mvua ikitokea huwaga ni maji yanapita juu ya reli na kuondoa zile kokoto.
Mm.
Kwenye reli ni tofauti kidogo na barabara. Kwenye reli tunaweka zile kokoto afu juu yake tunaweka ile reli. Kwa hiyo kukiwa na mvua kubwa, madaraja yetu na changamoto yetu ambayo inatuathiri ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanapelekea sasa binadamu kubadilisha tabia ambazo walikuwa wakizifanya tofauti na miaka ya nyuma. Nitatolea mfano. Utakuta kwenye baadhi ya maeneo unakuta kuna wakulima wanafata mito kwa ajili ya kulima. Hii ni kutokana na ukame kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo wanapofuata ile mito wanalima, wanatanua zile kingo za mito. Kwa hiyo msimu wa mvua unapokuja, kwanza unakuta ile soil imekuwa, ule udongo umekuwa laini. Kwa hiyo ni rahisi kubebwa na maji. Lakini ukishakuwa laini, maana yake hata ile miti au mazao yaliyokuwepo na yenyewe yanakuwa laini. Kwa hiyo mvua zikija zinabeba miti na michanga na kuileta kwenye reli. Kwa hiyo unakuta yale matundu ya kupitishia maji ambayo yamewekwa yanajaa miti. Kwa hiyo yakishajaa miti, mchanga ukija hauwezi kupita, maji hayawezi kupita. Kwa yale madaraja yanakuwa yanaziba na zile kalavati ambazo zimewekwa zinakuwa zinaziba. Kwa hiyo kinachotokea, maji yanabidi yapite juu ya miundombinu yetu ya reli.
Kwa hiyo hii sasa inapelekea maji yanapokuwa mengi, njia ile aidha kusombwa na hayo maji, na ndio changamoto ambayo tunakutana nayo kwa kiasi kikubwa sana.
Wapo watu ambao wanahisia kwamba na kwa sababu wengine wanazungumza wakiwa sio wataalamu, wanahisia kwamba pengine kwa sababu reli yetu imejengwa kwa viwango ambavyo si viwango vile vya kuhimili hali kama hizi. Unakubaliana na hilo?
Sikubaliani nalo katika maana ya kwamba kila ujenzi huwa unafuata taratibu na standard fulani, na reli yetu ilijengwa takribani miaka 100 iliyopita, na kwenye ujenzi wowote ambao unafanyika huwa kuna zile hatua za kuzingatia, na hatua hizi za kuzingatia huwaga mojawapo ni kufanya study au kufanya upembuzi wa namna gani ya maji yanaweza yakaathiri au yanakopita na yanapita kwa wingi gani, na maeneo haya yanakopita maji tuweke madaraja au karavati za kiwango gani. Kwa hiyo baada ya pale ndio huwa zinaenda kujengwa. Sasa changamoto ni nini? Changamoto, reli ikishakamilika kujengwa inabidi zile mazingira ambayo yako kando kando ya reli yatunzwe. Kwa sababu yasipotunzwa ndio nakuta sasa hii ambayo kingo zinahama kutokana na shughuli mbalimbali za kilimo. Lakini pia miaka hiyo tulijenga kwa mfano kipande cha Kilosagulwe, tulikuwa tumejenga madaraja, mabwawa kama matano kwa ajili ya kuzuia ile spidi ya maji. Kwa hiyo maji yanapokuja yanapozwa kwenye yale mabwawa. Na yale mabwawa yalikuwa yanatumika pia kwenye shughuli mbalimbali za umwagiliaji, uvuvi, lakini na matumizi mengine ya nyumbani. Kwa hiyo katika mazingira hayo sasa, baada ya miaka mingi kupita, yale mabwawa yamejaa na yanatakiwa yafukuliwe. Na kwa bahati nzuri sasa hivi kwenye kukabiliana sasa na changamoto hii ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tabia za kibinadamu kwenye maeneo ya kando kando ya reli, tumeanza kufufua hayo mabwawa. Kati ya matano tayari mawili sasa hivi ujenzi wake unaendelea. Kuna bwawa la Kimagai ambayo tunashirikiana na wenzetu wa umwagiliaji irrigation, lakini pia na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo kwa pamoja tunafanya juhudi kuhakikisha kwamba mabwawa haya yote ambayo yalikuwa ni sehemu ya kucontrol mafuriko ya maji basi yanafufuliwa na miundombinu yetu inaendelea kuwa salama kutokana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo kimsingi tunapojenga lazima tufuate standard zote ambazo zinatakiwa na kireli.
Labda kwa sababu zilijengwa zamani, kwa hiyo vile viwango labda na mahitaji pia sasa wakati wake umepita.
Hapana, katika maana ya kwamba hata kama zilijengwa zamani, zile stadi za kuakisi, maana unapofanya ujenzi lazima uakisi miaka kadhaa mbele. Kwa mfano leo tunapojenga SGR ni lazima tujaribu kujua mabadiliko ya tabia nchi kwa miaka kadhaa mbele yatakuwaje. Halafu unapoenda kuprovide zile infrastructure ni lazima ziendane na makisio hayo.
Ndio.
Yes, kwa hiyo hata kipindi hicho, na uzuri reli imeanza zamani sana. Katika moja ya miundombinu ya usafirishaji, reli ilianza zamani sana. Na reli inakuwa regulated, ina bodi ambayo inasimamia uendelezaji wa teknolojia na ujenzi na standard mbalimbali. Kwa hata hiyo zamani kulikuwa na standard ambazo zimezingatiwa. Na hata sisi sasa hivi tunavyojenga kwa mfano SGR tuna standard ambazo lazima tuzingatie. Na ukienda nje ya hizi standard utaona mamlaka husika, kwa mfano sisi LATRA haiwezi kukupa vibali vya kufanya uendeshaji kutokana na miundombinu yako haijakidhi viwango ambavyo vinatakiwa.
Kwa unataka kutuambia kila mvua zitakapokuwa zinanyesha utakuwa na changamoto kama hii?
Kwa sasa hivi ni hali ambayo tunajitahidi kuitoa katika maana ya tunaboresha sasa hii miundombinu. Utakumbuka tulikuwa na mradi wa ukarabati wa reli ya kati ambao ulifadhiliwa na World Bank, ulikuwa unaitwa TIRP 1, na huu mradi umekamilika na ulifanya maboresho haya kwa kilomita 970 kati ya Dar es Salaam na Isaka. Na moja ya vitu ambavyo tunaboresha ni madaraja, uwezo wetu wa madaraja, lakini pia spidi. Na tunaendelea hata sasa kwa ajili ya kufanya haya maboresho kwa kupitia bajeti ya serikali ambayo inatenga kwa kila wakati. Tunakuwa na bajeti ambayo serikali inakuwa imeallocate kwetu kwa ajili ya kuhakikisha miundombinu hii inakuwa inapitika na inakuwa sustainable.
Ndio. Sawa sawa. Sasa manake mpaka sasa hivi ndani ya shirika hamjajua ni lini safari zinarejea. Manake taarifa zilizokuwepo zilikuwa zinasema ni kesho tarehe 24.
Za abiria.
Na wewe hapo umetuambia mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza.
Ni kweli mpango awali ulikuwa turejeshe kesho, lakini kama tulivyosema, utakumbuka jana na leo jana na juzi mvua kubwa sana zimenyesha, na unaweza
Ndio.
Jumamosi na Jumapili.
ukaona madhara makubwa ambayo katika jiji la Dar es Salaam yametokea. Na mvua hizi hazikuwa zimenyesha tu Dar es Salaam, zilinyesha maeneo mengi Ya nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ndio inayopelekea sasa kubadilisha lile lengo la awali na kwenda mwishoni mwa huu mwezi wa kwanza, na tunatarajia hali ya mvua ikiimarika, maanake huduma zetu sasa zitakuwa za moja kwa moja.
Haya.
Sawa sawa, asante kwa ufafanuzi huo. Tugeukie pia hali ya miundombinu ya reli kwa upande wa SGR imefikia wapi mpaka sasa?
Ndio.
Awali tuliambiwa nadhani baada ya mwezi wa 7 safari zinatarajia kuanza na ni muda sasa umekuwa ukisogezwa mbele kila wakati.
Asante sana, ni kweli, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kimsingi maelekezo ukishapewa ni kuyatekeleza. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi ambacho baada ya kupokea maelekezo, na Mheshimiwa Rais hawezi kutoa maelekezo kwenye kitu ambacho anajua hakitekelezeki. Kwa hiyo anapotoa maelekezo ni kwa sababu amejiridhisha kwamba ni kitu ambacho kinatekelezeka. Na sisi tumepokea maelekezo na kwa sasa hivi tunaendelea vizuri, na tutahakikisha kwamba itakapofika mwezi wa saba kama tulivyoelekezwa, tutaanza kutoa hizi huduma za usafirishaji. Na maelekezo haya na wizara yetu inatusimamia kwa karibu kabisa kuhakikisha kwamba kwenye kila ambacho kinahitajika, kuhakikisha kwamba tunapofika mwezi wa saba tunaanza kutoa huduma, tunafanya. Na ujenzi wetu umeendelea vizuri sana. Kwa kipande cha kwanza sasa hivi tumeshafikia 98%, na kwenye hizi asilimia 98.89, na sehemu kubwa ambayo imebakia ni ujenzi kuendea bandarini ambao na wenyewe umeshakamilika kwa 70%. Zimebaki 30% tu ili tuweze kufika ndani ya bandari ya Dar es Salaam. Lakini kwenye ile njia kuu ya kutokea kwenye kile kituo chetu cha Dar es Salaam, tunakitaga Tanzanite Station mpaka Morogoro umeshakamilika kwa 100%.
Kwa hiyo maana yake safari za kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zinaweza kufanyika ikiwa kama zitaanza, sio?
Yes, zinaweza kufanyika. Sio Dar es Salaam Morogoro, Dar es Salaam Dodoma tunaweza pia tukafanya. Kwa sababu hata kile kipande cha pili na chenyewe kiko 96%. Na kazi kubwa ambazo zimebaki sio zile za njia kuu. Kwenye ujenzi wa mradi wa SGR una component nyingi, yani una ujenzi wa njia kuu ile ambayo inatumika kuendeshea, lakini kuna ujenzi wa uzio, kuna ujenzi wa barabara zile zinazopita pembezoni mwa reli, vituo na maeneo ya kuvuka magari.
Ndio. Vituo. Ndio.
Kutokana na usalama na spidi iliyopo ya reli ya kisasa ya kilomita 160 kwa saa, hatutaruhusu kwamba magari na treni ziwe zinakutana. Ni aidha mmoja atapita juu au mmoja atapita chini, na binadamu pia na pamoja na wanyama.
Ndio.
Kwa hiyo ujenzi wetu una vivuko pia vya wanyama, na ndio maana tunajua kufikia mwezi wa saba tutakuwa tunaanza kutoa huduma kati ya Dar es Salaam na Dodoma kama ambavyo tumeelekezwa.
Ndio.
Na kwa sasa hivi mathalan kwa upande wa manunuzi ya vitendea kazi, tayari tumeanza majaribio ya treni yetu ya umeme na yes.
Ndio. Kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye hizo picha hapo.
Na kama unavyoiona mheshimiwa, ile pale moja ni treni ya kisasa inaitwa EMU, na hii sasa hivi imeshakamilika na timu yetu iko South Korea kwa ajili ya majaribio.
Ndio.
Na hii treni ndiyo treni ambayo Watanzania wanaisubiri kwa hamu sana, na tunatarajia kupokea seti yake ya kwanza mwezi wa tatu mwaka huu.
Ndio.
Kwa hiyo itakapopokelewa tutaanza nayo kufanyia majaribio, na baada ya majaribio kukamilika tutaanza kutoa zile huduma kuelekea Dodoma.
Sasa. Sasa uzuri wewe ni mtaalamu wa umeme na ni mkurugenzi kwenye hilo eneo ndani ya shirika. Tunafahamu sasa hivi kuna shida ya umeme hapa Tanzania. Katika maeneo mengi umeme unakatika. Utakubaliana na mimi kwamba hatutaweza kuanza kufanya hizi safari kwa hali hii ya umeme uliopo hivi sasa?
Hapana, tutaweza kufanya safari bila kuwa na hofu yoyote. Na kimsingi anayetupa umeme sisi ni TANESCO.
Umeme tutapata wapi?
Na kwenye TANESCO ana wateja wa aina mbalimbali. Na kinachotokea sasa hivi ndio ambao tutakubaliana wote kwamba umeme unaweza kukuta Dar es Salaam haupo, lakini ukienda labda Mwanza au ukienda Morogoro unakuta kuna umeme, au anasema kunakuwa na mgao. Kukiwa na mgao manake umeme upo, lakini unaweza ukawa hautoshelezi. Kwa hiyo tunatoa vipaumbele kwenye maeneo kulingana na zamu ambazo wao watapanga. Lakini sisi sasa mradi wetu tumejenga dedicated transmission, yaani tumejenga msongo wa kilovolt 220 tofauti kabisa na ES kabisa.
Tofauti na ule ambao unatumika katika matumizi ya
Kwa hiyo ule sasa ndio ambao unatuletea sisi umeme, na umeme ule ni maalum kwa ajili ya kuendeshea treni, hatushirikiani na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo na ule umeme au ule msongo umekonektiwa kwenye gridi ya taifa ambayo ina chanzo zaidi ya kimoja.
Lakini kwa mantikio mhandisi, maana ni kwamba nyie mtapewa kipaumbele, si ndio maana yake kwa hoja hiyo?
Na tukisema hivyo hatumaanishi TRC, kwa sababu sisi tunatoa huduma kwa Watanzania wote. Kwa hiyo huduma itatolewa kipaumbele kwa Watanzania wote. Kwa sababu
Manake matumizi sasa ya nyumbani yatapungua kwa sababu kuna kiwango cha umeme ambacho kitapelekwa kwenye usafiri wa reli, sio manake?
asante. Na kimsingi ambacho kinafanyika, unapotoa kipaumbele kwenye uendeshaji, usafirishaji, sekta kubwa ambayo inachagiza maisha ya kwetu ni usafirishaji. Katika maana ya tukisafirisha mizigo ndio watu watapata chakula, watapata kilimo na mambo mengine. Lakini pia utakubaliana na mimi, serikali inajenga bwawa kubwa ambalo limekaribia kukamilika la Stiegler's, ambao kutakuwa na ziada ya umeme. Kwa hiyo sisi na wenzetu wa TANESCO hatuoni kama kutakuwa na tatizo lolote la umeme kwa wananchi wala kwa uendeshaji wa reli, kwa sababu serikali ilijipanga wakati inaanza ujenzi wa reli ya kisasa, ilijua uhitaji wa umeme kwenye reli ya kisasa, na ndio maana wakati kwa pamoja wakaanza na ujenzi wa bwawa kubwa la umeme.
Ndio. Wakati mnafanya majaribio mnatumia nishati ipi? Mnatumia umeme au mnatumia mafuta?
Tunatumia umeme. Kwa sasa hivi treni zetu ambazo tumeziagiza ambazo zimeshawasili, treni 4 zote ni za umeme. Na hata ile set inayokuja mwezi wa 3, zile tunaziita EMU, Electric Multiple Unit, na yenyewe pia ni ya umeme. Japokuwa mradi wetu unaweza kutumia treni zote ya umeme na diesel. Na sababu ni unapoenda bandarini, bandarini ukishaweka umeme unazuia operation za port, katika maana ya kwamba zile crane zitakuwa zinapata shida kuplace zile wagon kwenye reli yetu. Kwa hiyo unapoenda bandarini unakuwa na treni ya kawaida ya diesel.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tunatumia umeme, na umeme wanatupa TANESCO, na sisi umeme kule haukatiki. Na umeme wetu uko mpaka sasa hatuja experience changamoto yoyote, na maendeleo yanaenda vizuri. Tunatarajia mapema mwezi ujao tunaanza sasa zile testi za train.
Ndio.
Sasa hivi tulikuwa tunajaribisha vichwa. Baada ya vichwa kukamilisha, tutaanza kufunga yale mabehewa ambayo yameshawasili jumla 62, na Watanzania wataanza sasa kuona treni zikiwa zinapita kwa ajili ya majaribio.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanatania wanasema hizi treni zinazokuja zije na power bank, wasio na wasiwasi, sio?
Wasiwe na wasiwasi kabisa, wawe na amani kwamba miundombinu hii itatosha kabisa kukidhi mahitaji ya usafirishaji kwa kutumia umeme.
Ndio.
Hatuhitaji kuwa na power bank kabisa.
Sawa sawa.
Haya, kwa upande wa ujenzi ndio hivyo, lakini vipi kwa upande wa usimamizi sasa wa hii miundombinu ambayo mnaijenga, kwa wale ambao Watanzania ambao baadhi wamekuwa wakihujumu kwa namna moja ama nyingine, mnafanya nini katika swala la usimamizi?
Nashukuru sana. Kikubwa swala la usimamizi ni swala mtambuka, na ambacho sisi tunakifanya, na nitoe tena wito kwa media, najua nyinyi ni wadau wakubwa sana wa maendeleo katika nchi hii.
Ndio.
Kubwa ambacho tunaweza tukafanya ni kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujua kwamba ile miundombinu inayojengwa ni kwa ajili yao wenyewe, na kile ambacho kinafanyika ni kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza wajitahidi kuilinda na kuto kuihujumu. Lakini ukiachana na kutoa elimu na kwa wadau, sisi kama TRC unaweza ukaona ukipita kwenye miundombinu yetu ile reli yote imewekewa fence nchi nzima kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na Kigoma. Na tunaweka fence kuonyesha kwamba hizi ni demarcation, kwamba huruhusiwi kuingia kwenye eneo ambalo ni restricted kwa ajili ya operation za reli.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa moja ya maeneo ambayo huwaga tunapata changamoto ni ajali zinapotokea, hasa kwenye makutano ya barabara. Kama awali niliposema, tumeamua kutokana na regulations za LATRA kuhakikisha kwamba reli hii na barabara hazikutani. Kwa zile ajali zinazotokea na kuharibu miundombinu yetu kwenye makutano na zenyewe pia hazitakuwepo. Yes, kwa hiyo hayo ndio ambayo tunayafanya, lakini pia tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kuhakikisha kunakuwa na mkakati wa kulinda mradi huu kutokana sasa na maadui wengine. Maana kwenye uharibifu kuna wanaofanya kwa kujua, kuna ambao wanafanya pasipo kujua. Sasa wale ambao wanafanya pasipo kujua ndio hao tunawaelimisha, lakini pia tunawekea zile demarcation na kuwekea alama zote kwamba hili ni eneo hatari, kuna umeme mkali, na ndio maana utaona kabla hatujafanya hizo shughuli huwa tunatoa matangazo. Na kabla hatujaanza operation lazima pia tutoe elimu ya namna gani ya kuingia kwenye treni zetu, station zetu zikoje, na tutawashirikisha wadau wote, hasa vyombo vya habari kwa ajili ya kuweza kutoa hizi taarifa kwa wadau kwamba ukiingia, maana tuna station zetu ni za kisasa. Kwa hiyo na pia zina mambo mengi, sio tu station ya kusafirishia abiria, lakini zitatoa huduma nyingine. Kutakuwa na biashara, maduka, kutakuwa na banks. Kwa hiyo watu wanapofika watakuja kama sehemu ya one stop center. Kwa lazima tuwaelimishe namna gani ya kutumia zile elevator, Na namna gani ya kujua unaenda wapi, nini utapata wapi.
Ndio.
Kwa hiyo elimu lazima itolewe, na hata kule ndani ya treni namna gani utaingia na kutoka, utakaa wapi, utajuaje siti yako iko wapi. Kwa vile vitu vyote na namna ya ukataji wa tiketi. Kwenye ukataji wa tiketi tutakuwa na ukataji wa tiketi kwa kutumia mashine.
Ndio.
Tutakuwa na zinaitwa electronic ticket vending machine. Kwa hiyo lazima ile Watanzania wajue namna gani wanaweza kuitumia ili kupunguza msongamano usio wa lazima kwenye ukataji wa tiketi. Kwa hiyo tutatoa elimu kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanauelewa miundombinu hii, waweze kujua hii ni miundombinu ya kwao. TRC ni tumepewa tu jukumu la kuiendesha, lakini pia utakubaliana na mimi, serikali imebadilisha sheria ya reli na kuruhusu sasa open access, wawekezaji wengine wa nje ambao wanaweza kuja kuwekeza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sio lazima TRC pekee ije itoe huduma ya usafirishaji. Anaweza mtu mwingine akaamua, labda tuseme mfano Azam amewekeza kwenye maji, anatoa huduma za usafirishaji kati ya Tanzania bara na visiwani. Anaweza akaamua sasa na mimi ngoja niende kwenye anunue treni zake, atoe huduma hiyo kwenye usafirishaji wa reli.
Yes. Akanunua, akanunua.
Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunawashirikisha wadau mbalimbali, yes, kwenye maendeleo yetu ya reli.
Sekta binafsi.
Kwa hatutegemei sana kuwe na vandalism. Na labda tu niseme kipindi hiki cha ujenzi, wananchi wamepokea mradi vizuri sana na wamekuwa wakitusupport kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka kwenye kupokelewa kwa mradi tukiwa tunaanza ujenzi, tunategemea kupata mapokezi hayo hayo kipindi cha uendeshaji. Na mtakubaliana na mimi, ndio maana kuna shauku kubwa ya lini mnaanza kutoa huduma.
Ndio, ndio. Tunaanza kusafiri.
Yes, kwa sababu watu wanataka kuanza kutumia hizi huduma, wanaziona jinsi zilivyo bora na wanaamini zitaboreshwa zaidi, ndio maana wako tayari sasa kuanza kuzitumia.
Ndio.
Ndio maana kila wakati wanatuuliza na wanatushauri. Hata ukiangalia kwenye peji mbalimbali huwa wanatoa ushauri na sisi huwa tunafuatilia yale ambayo tunaona ni mazuri yanatekelezeka, tunayachukua na tunayatolea, tunayafanyia kazi.
Ndio. Mhandisi, nakushukuru sana. Asante sana kwa hayo ambayo umetueleza na tunatakia kila la heri katika miradi yenu hiyo na maboresho ambayo mnaendelea kuyafanya.
Asante sana, nimefurahi kuwa nanyi asubuhi ya leo.
Naam, shukran sana. Ni Mhandisi Mateshi Tito, huyu ni mkurugenzi wa ishara, mawasiliano na umeme wa shirika la reli nchini TRC. Tunakamilisha hivyo.